Barabara kabisa mtazamaji, kama unavyofahamu ama umeona zile kampeni za mawakili zikiendelea kwa muda mrefu, na leo ni tarehe 29 mwezi wa Februari mwaka huu wa 2024 ambapo wanaingia kwenye debe. Wagombezi mbalimbali walijitokeza na kupiga kampeni ambayo ilikamilika, na kuanzia leo kura hizo zinaendelea. Hivi sasa tunaarifiwa kwamba katika kaunti ya Nyeri baadhi ya mawakili walikuwa wamejitokeza vile vile kushiriki kwenye zoezi hili ambalo hapo jana kidogo likose kufanyika baada ya mmoja ya mawakili kupeleka kesi mahakamani akilalamikia kwamba hakuna usawa hususan katika upande wa wasimamizi. Hapa tunazungumzia tume ile ya IEBC ambao bado hawana makamishna kutosha. Hata hivyo, kufikia jioni kesi hiyo ama ombi lake lilitupiliwa mbali la kusimamisha uchaguzi. Hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Clement Masombo ambaye anafuatilia uchaguzi huu wa mawakili ambao watakuwa ni wawakilishi katika kile chama cha mawakili hapa nchini, yani LSK. Moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri atuarifu na kinachojiri kuanzia asubuhi. Je, mawakili wamejitokeza na kushiriki katika zoezi hili la kupiga kura? Clement Masombo, nadhani unanipata vyema.
Naam, shukran sana Manzu. Ni kweli kwamba hapa katika kaunti hii ya Nyeri tupo katika maeneo ya mahakama ya kaunti hii ya mji huu wa Nyeri ambapo uchaguzi huu wa chama cha mawakili nchini LSK unaendelea, na kama unavyoona tu hapa, hii ni sehemu ya kupiga kura. Kile ni kituo kimoja cha kupiga kura, hiki pia ni kijisanduku kimoja cha kupigia kura, na tayari hapa uchaguzi unaendelea. Hapa pia kuna yale masanduku ambayo ukishapiga kura unatumbukiza ile kura yako hapa ndani, na kutoka upande wangu wa kushoto pale, lile ni sanduku la rais wa chama cha LSK. Hili la sanduku la pili ni la naibu wa rais wa chama cha LSK, na hapa ni mwakilishi wa LSK katika ukanda wa Pwani. Hapa sanduku la nne ni la mwakilishi wa LSK wa member, wanasema general member representative wa LSK, na hapa ni sanduku la mwakilishi wa LSK kaunti ya Nairobi. Lakini kwa sasa nitakuwa nikizungumza na msimamizi ambaye anasimamia uchaguzi huu ambaye ni returning officer kutoka IEBC hapa mji eneo bunge la Nyeri mjini. Karibia hapa Bwana Peter Mauta, tuzungumze na wewe tu, tueleze kwa kifupi kufikia sasa uchaguzi unaendeleaje na wangapi wamepiga kura kufikia sasa, na tunarajia kufikia jioni kwa jumla waliojisajili mawakili wanaotarajiwa kupiga kura ni wangapi?
Asante sana mtangazaji. Hapa Nyeri, asante.
Hapo sawa, hapo sawa.
Yes, hapa Nyeri. Asante sana mtangazaji, hapa Nyeri wapigaji kura tunatarajia wakuja 127. Na the turn up at the moment is around 20%. We opened the station at 8 a.m. and we are closing at 5 p.m. Yes.
Na pengine tunaweza sema kama unasema kwamba kufikia sasa asilimia kama 20 hivi ambao wamejitokeza kupiga kura, je, hiyo kwa utathmini wako iko chini ama tunaenda sawa?
It's not low. It's not low turn up at the moment because the flow of the voters, as you can see, is going on. And by the time we will know whether there will be low turn up, it will be around 4 p.m. That's now because we are taking the data as the voting process is going on. Yes.
Na kufikia sasa labda kama kumeshuhudiwa changamoto yoyote, pengine mmoja amekuja kupiga kura anapata jina lake haliko kwenye sajili.
Nobody has been turned away because the register is complete and we are using national ID card as a means of identifying the voter, although most of them are coming with the LSK card and we are politely turning them down. Then after some little argument, they will produce their national ID card. However, also we are accepting Kenyan passport. Yes.
Kwa hivyo ikiwa mimi ni wakili nije hapa bila kitambulisho changu, nije tu na ile kadi ya kuonyesha kwamba mimi ni mwanachama wa LSK, hamtaniruhusu kupiga kura?
We will not allow you, even if your name is on the voters list, until you produce the national ID card, and that is the rule. Yes.
Naam, shukran sana. Huyo ni Peter Mauta, mmoja msimamizi wa hili zoezi la kupiga kura hapa. Nataka pia nizungumze na mmoja kati ya wale mawakili ambao wamefika hapa. Karibia hapa dada, useme na sisi, simama upande huu tafadhali, utueleze jina lako nani, na we tumezungumza, umesema kwamba umeshapiga kura tayari. Je, matarajio yako ni gani?
Ndio. Oh. Kwa majina naitwa Lea Maina, mimi ni wakili hapa Nyeri. Ni ukweli nimeshapiga kura na matarajio kuwa itakuwa fair and a free election for our leaders, and we are very expectant sisi kama mawakili kuwa our interests zitakuwa represented na wale ambao watapata ushindi leo watakaochaguliwa.
Na je, umewahi shiriki tena kwenye uchaguzi wa LSK ama hii ni mara yako ya kwanza?
Hii ni mara yangu ya kwanza. Nilipata kuwa admitted last year in June. So hii ni mara yangu ya kwanza kupiga kura na nimefurahi sana. It's a very easy process na nishamaliza.
Na labda ujumbe wako kwa wale ambao hawajafika kwa sasa kupiga kura?
Tafadhali mfike. Mnahitaji tu kubeba kitambulisho. Mtaweza kupiga kura. Kama uelewi chochote, kuna watu hapa wanakusaidia mpaka mwisho, kuanzia mwisho mpaka mwisho.
Naam, tukimalizia na wewe kabla nizungumze na huyu bwana ambaye anaendelea na kupiga kura hapa, pengine matarajio yako kutoka kwa wale viongozi ambao watachaguliwa mwisho wa siku.
Wale ambao watapata kuchaguliwa, tunaomba watafanya kazi kwa busara. Tunataka the interests of we as advocates ziwe well represented and wataweza kuwork pamoja. Unajua ni watu tofauti, hakuna kama vile ati kuna kikundi cha chama cha kila mtu anaenda kivyake, kila mtu wataweza kufanya kazi kwa pamoja wote. Ndio.
Naam, shukran sana. Huyo ni Lea Maina. Wacha zungumze na huyu bwana. Hujambo ndugu, umemaliza tu kupiga kura hapa. Je, matarajio yako ni gani baada ya kuwekelea kura yako kwa vijisanduku mbalimbali hapa?
Natarajia, mimi naitwa Julius Theuri King'ori, wakili kutoka hapa Nyeri.
Anza na jina lako. Je, mwenzangu hapa ananiambia kwamba hapa picha kidogo inampiga chenga. Tusimame hapa tafadhali ndio apate picha safi. Hapo sawa, hapo sawa. Ehe. Ulikuwa unasema unaitwa nani?
Julius Theuri King'ori, wakili kutoka hapa Nyeri. Natarajia hii uchaguzi itakuwa ya haki na huru, na ile matarajio ya mawakili yote itaonekana.
Kwa yule ambaye umemchagua wewe, iwapo ataibuka mshindi, unatarajia atafanya kazi kwa njia ipi?
Ataipigania haki ya mawakili wote, na sana sana kama unajua kuna wakili sasa wanaenda kotini, alafu sasa wanaambiwa hawawezi kuenda kotini. Atapigania haki ya mawakili wote yule tutachagua.
Na wewe labda vile unaonekana mtu mwenye tajriba, pengine ukilinganisha uchaguzi wa mwaka huu na ule uchaguzi ambao umefanyika miaka iliyopita, je, unaona kuna tofauti yoyote?
Naona kuna tofauti kwa sababu sasa kwa hii mawakili wametokea sana kwa sababu kuna haki ambayo wanataka itekelezwe ambayo haikuwa inatekelezwa hapo awali.
Shukran sana. Bila shaka Manzu, umesikia kutoka kwa yule jamaa ambaye anasimamia uchaguzi huu hapa na vile vile kutoka kwa baadhi ya mawakili kutoka eneo hili la Nyeri, na wameeleza maoni yao, matarajio yao vile vile kufikia mwisho wa siku. Lakini kama alivyosema kwamba kufikia sasa ni kama asilimia 25 ama 20 hivi ya wapiga kura, wale mawakili ambao wamejisajili ambao wameshapiga kura tayari, lakini anasema kwamba kufikia mwendo kama saa 9 labda ndipo wanatarajia kwamba watakuwa wakijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wasifungiwe nje kabla ya saa 11 ambayo ndiyo saa ambayo kituo hiki kitakuwa kifunga na vile vile kutuma matokeo ya uchaguzi hapa kutoka kwenye makao makuu kule Nairobi. Kwa hivyo hii ni taarifa ambayo sisi tutazidi kufuatilia kutoka eneo hili, vile vile na taarifa zingine pia za eneo hili na kuwajuza watazamaji wetu kwenye matangazo ya